Na umejifeel nini, yani umejisikia nini hadi upost kwamba eti wasanii wetu wa Marekani wakopi vitu kutoka wasanii wa Afrika? Hiyo umejisikiaje hadi ufanye hivyo?
Na huyo mtu sasa, na huyo msanii mmoja wao ndo wa OGB.
Kwa nini umemaanisha
Akitaka kujua ukubwa wa wale majamaa, aniambie ni sherehe gani hapa ya Wabondo ashawahi kwenda nyimbo za wale majamaa zisipigwe.
Ameongelea kwamba eti zile nyimbo ni za Ikunda. Sema mambo vipi ni Talent TV? Kwa mara nyingine tena kwa siku leo tumetembelewa na kubwa la maadui brother NELLY wangu, Nelly Nation. So tuongelee mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Ya salama salama kabisa, mambo anasemaje?
Ah, safi brother, kwema.
Kwa hiyo kama habari za siku mbili tatu hizi hapa.
Fresh brother, tukataa sana.
Mambo ni mengi muda mchache.
Mambo mengi muda mchache.
Ya.
Da brother kama brother, so kuna mada nataka tuongelee, mada ambayo inahusu Instagram yako. So kuna mambo yamezuka siku hizi mbili tatu, so nataka tuongelee mada. Na nataka nikuulizie zaidi sana kuhusu hiyo mada.
Ya.
Yeah. Brother, umejisikiaje na umejifeel nini? Yani umejisikia nini hadi upost kwamba eti wasanii wetu wa Marekani wakopi vitu kutoka wasanii wa Afrika? Hiyo umejisikiaje hadi ufanye hivyo?
Sikusema wasanii wetu wakopi vitu kutoka kwa wasanii wa Afrika.
Basi.
Ila nilisema wasanii wetu wana kitu cha kujifunza kutoka kwa wasanii wa Afrika. Na niliwa mention kabisa wasanii wenyewe. Pale nilimtaja Bellamy, nikamtaja Sadi Baba, nikamtaja jamaa anajiita Bernard Bar. Wale majamaa kila wanapopagusa pamoto, kila wanaigusa ni hit. Ndio nikasema okay, hao wasanii wetu wa huku Marekani wanataka kujifunza kutoka kwa hao majamaa. Hiyo ndio ilikuwa mada yangu ya juzi.
Oh, niliona sio vema, like nikaona ile mada nikasema hii mada brother ameichukulia sana, nataka tuongelee kiundani sana. Wajifunze nini zaidi sana kupitia wao.
Unajua ni raha sana pale unapokuwa unafanya ni kitu afu unajua hichi kitu unafanya kwa ajili ya watu fulani, na wale watu kabisa wanakipokea na mashamshamo kwa sababu ni kitu chao. Sasa wale majamaa wanaimba muziki na wanawajua mashabiki zao, na kikubwa zaidi wanajua mashabiki zao wanataka kitu gani, alafu kitu hicho wanawapa kwa muda yule ule sahihi. Ndo sehemu pekee wanayoua kabisa na kunikosha kabisa. Ndio maana nikasema wasanii wetu wana la kujifunza kutoka kwa hawa jamaa. Mfano, majuzi hapa ametoa wimbo unaitwa Pisi Kali. Bro, kabila letu mzima, yani dada zetu, mama zetu, yani ule wimbo wamechukua umekuwa wao, wamefanya competition yani. Kabila letu ndo lina pisi kukali kuliko kabila lenu. Ile ni hit song bro.
Oh.
Yeah.
Lakini brother, nikichukua ile pisikali kuna wale walalamika kwamba eti ile Maindombe ilishagaimbwa zamani, so wana copy vya zamani, eti wa copy vya kwao, so imekaaje kwako?
Kitu gani kipi ambacho wasanii wetu wanakiimba hakijawahi kuimbwa zamani? Kwa sababu kwenye nyimbo zao lazima usikie I love you. Okay, wao ndio wameanza kuimba I love you.
Hapana.
Kwenye nyimbo zao lazima usikie masuala ya kuteseka na mapenzi. Okay. Wao tu ndio wameanza kuteswa na mapenzi.
Hapana.
Sasa kitu gani kipi ambacho tutakachokuja kukiimba ambacho hakijawahi kuimbwa?
Yaani wamegusia kwamba eti ukiangalia ngoma za Bernard utakuta so azikimbizi kama ngoma za kundi, lakini wa huku wanafanya kila mtu kivya kwake. Kwa hiyo usilinganishe kundi na kila mtu, ndo amesema hivyo.
Kwani lile ni kundi? Wasanii wetu wa Marekani waache ujinga. Kwani lile ni kundi?
Sio kundi.
Ukisoma pale wanakuandikia Pisi Kali, Bernard featuring Sadi Baba featuring Bellamy Muka. Amewashirikisha. Lakini sio kundi. Kwani ile ndio hit song ya kwanza yule jamaa?
Ni kitu ambacho hakipo. Wewe huwezi vuma kama hauku Mubembe. Hata Diamond naye pia ni Mubembe, si ndo alimba ule jamaa? Ile haikuwa hiti, haikuvuma.
Yaani hawezi imevuma, lakini yani umekubaliana naye lakini
Lile sio kundi. Kila mtu pale anajitegemea, kila mtu ana meneja yake, wanashirikiana. Sasa kwa sababu wanatoa ngoma kali, wasanii wetu wana la kujifunza kwao.
I say watazamaji wa Talent TV na wasanii pia mtakaoona hiki kipindi, yani mjifunze kupitia mabraza zetu. Lakini braza, kuna kauli ulisema kwamba eti ngoma ya yani interview ya Nyagomen ina viewers zake zinapanda kuzidi ngoma ya Martin Classic, imekaaje?
Hiyo ni kwani hiyo ni uongo?
Kwani unamaanisha Martin Classic yani ngoma yake haija kufanya siku tatu K
Nilisema
ya Nyagomen?
interview za Nyagomen zina trend na zina views wengi kuliko nyimbo hizo za wasanii wetu wa Marekani. Ile ni aibu. Ile ni aibu bro. Kwa nini wanasema eti zile Maindombe ni nyimbo za zamani zishawahi kuimbwa sije? Ngoja sasa niwaeleweshe kitu kimoja. Wachukue hili kama somo. Litawasaidia huko mbeleni. Kila mtu akianza mziki huwa na target yake.
Yeah.
Na ni raha sana ukijua target yako wanataka kitu gani. Wale majamaa target yao kubwa ni ndugu zao, ambapo ni sisi Wabembe. Sisi Wabembe tuna nyimbo zetu za asili ambazo zimepigwa kiasili. Sasa wao walichukua zile nyimbo zetu za asili wakazisample kwenye midundo ya sasa hivi. Na maana kuna vitu fulani ushawahi kusikia neno pisi kali mkibembe lipo?
Hapana. Kwa fiskali ni neno ambalo nishaka kuongelea.
Ile ni sampling. Sio dishango, ile ni sampling. Tukichukua hii Maindombe, maybe ina maana yake. Tukiunganisha na pisi kali hapo, mbona hii inaenda? Wasanii wetu wanafikiri labda wale majamaa watumii akili, basi wanachukua vile vya zamani wanavileta, wanavibeba kama vilivyo. Hapana, haiko hivyo. Wale wanatumia akili. Wanachukua ile Maindombe hapa, tukiongeza na pisi kali hapa, tukiongeza ukitaka pisi kali nenda kwa kabila fulani hapa bana, hii itakliki. Na kweli imekliki. Ile sio kukopi, ile ni sampling. Na hata kama akikopi, si umekopi vya kwenu, kuna ubaya gani? Msanii gani akopi?
Brother, kuhusu hilo lakini alikuletea tatizo kwa wasanii kupiga simu sana, brother, tumekukosea adabu sijui nini.
Ukinipigia simu uwe na fact kweli kweli. Yaani ukinipigia mimi simu uwe na utetezi kweli kweli.
Kama una utetezi.
Na sio kama wala aloleta OHB. Mimi namchukulia kama fala tu, kama fala wengine. Kwa sababu hajui hata anaongelea nini. Yaani mbembe wewe kuimba kibembe ndio unaona soko.
OHB kwa siku hizi amepost Instagram wimbo wake ambao kuna WK na mwezi sijui mwezi una WK K8 yani.
Yeah.
So akasema kwamba eti uchukue na ile ngoma ambayo Bellamy Mukami ameimba Anyesh ya Bellamy Muka. Like ukompare hizo mbili ziko K, yani ziko na viewers sawa sawa au
Sitaki kubishana naye, ila ninachotaka kumwambia ni kitu kimoja. Mama yake anamfahamu Sadi Baba ni msanii kuliko anavyomfahamu yeye ni msanii.
Sasa imekaaje brother?
Nataka nikueleweshe hivi. Yaani hapa Marekani kuna wasanii, unaweza ukawa na mdogo wako ni msanii anaimba, lakini mama yako, baba yako, dada zako, wadogo zako wanajua nyimbo za Bellamy, wanajua nyimbo za Sadi Baba, wanajua nyimbo za yule jamaa Bernard Baro kuliko wanavyojua nyimbo zako wewe. Na wanaweza wakaziimba verse to verse.
Kuliko nyimbo zako.
Hiyo sasa maana yake ni hii sasa. Mama yako wanajua wale wanajua Sadi Baba ni msanii hiyo, na huyo mtu sasa, na huyo msanii mmoja wao ndo wa OGB.
Kwa hiyo umemaanisha OHB?
Akitaka kujua ukubwa wa wale majamaa, aniambie ni sherehe gani hapa ya Wabonda shawe kwenda nyimbo za wale majamaa zisipigwe.
Anitajie hii. Iwe harusi, iwe sombe, iwe sijui nani, anitajie hii.
Ila ameongelea kwamba eti zile nyimbo ni za Ikunda. Lakini yeye hapigi nyimbo za Ikunda, anapiga nyimbo za mapenzi ila za Kibembe.
Sitaji hata kubishana naye sana, lakini hana cha kuniambia chochote kile. Yeah. Kwani Ikunda nini?
Ikunda ni zile ngoma za faster faster kama vile amapiano tuseme,
Sasa anataka ziitwe amapiano ili arizike. Au kwa sababu Ikundi imekaa Kibembe, amapiano imekaa Kiingereza, ndo anaona tofauti.
yeah.
Akili.
Anatakiwa atumie akili.
Akili.
Brother Nelly, so umesema kuhusu ile tumekuelewa, ila kuna mengine ambayo yanaongelewa sana mitaani kuhusu wasanii wetu ambao wanatoka Afrika. Yaani kule Afrika wana hit sana, lakini huku wakifika wanapotea. Hiyo inasababisha na nini, brother?
Hii nchi mimi sitaki hata siwezi hata kuwacheka kwa sababu najua hii nchi ina challenge nyingi sana. Ina mifumo yake ya maisha ni migumu sana kuliko mifumo ambayo hapo kule tulikotokea. Kwa sababu gani? Let's say msanii unakuja mpaka hapa tulipo Wisconsin, hujui studio inapatikana wapi, hujui hata kushuti wanapatikana wapi, vivyo hivyo hujui hata sehemu yenyewe ya kushutia ni wapi. Hilo moja. Pili, utajua studio iko wapi, utajua wa kushuti wako wapi, utajua sehemu za kushutia ziko wapi. Hela unayo ya kulipia? Sasa mpake sasa haje kujiseto sasa aanze kuimba, hapo kuna miaka 2. Kama ni kukata tamaa, na kwa tayari kashakata tamaa. Hiyo ni sababu tosha bro. Kwa hiyo wasanii wakitoka kule ni maarufu, anakuja hapa anashindwa. Kule kila kitu anakijua kipo sehemu fulani, na vitu vyote vilivyopo kule kama studio nini vipo ndani ya uwezo wake.
Yeah.
Anaweza akalipa. Kwani kurekodi kule bei gani? Si 50,000 tu. Kushuti bei gani? Kumlipa spy si bei ndogo tu.
170.
Sasa hapa kushuti video ukienda kwa director D anakuomba 1000, wengine mpaka 2000, 3000 kushuti video hii.
Hakuna 500.
Sasa hapa hawa 500 mpe wapi? Director 500 mpe wapi? Na hata okay, let's say tufanye hiyo 500. Okay, una miezi 6 hapa Marekani, 500 unatoa wapi?
Yeah.
Kwa hiyo sio swala la kuwacheka tu. Mnatakiwa mjue pia changamoto zao ni nini. Umeona vitu kama hivyo? Ya, lakini sio swala tu la kwanza tu kuwacheka. Pia angalieni changamoto zinazowakabili.
Kuna baadhi ya wasanii, brother, ambao niliwahi kuongea nao nikamwambia, bro, vipi mwana maisha huku ikoje? Akaniambia kwamba kwanza wasanii wa huko waweza kutucheka maana wanaishi kwao, sijui hawana nyumba zao, hawana gari zao, wanategemea vitu vya familia. Lakini hawafanyi cha maana na kati wako kwao, so lakini tukiangalia hao jamaa ambao wamesema hivyo mpaka leo hii wako kimya. Sasa unaweza kuwashauria nini? Wamecheka wenzao ambao wanakuta, lakini wao mpaka sasa hivi wana miezi mitatu, minne, mitano, misita, misaba, like hawajafanya chochote kile.
Kwa nini tu kukaa kwao kuna ubaya gani? Yesu mpaka anakufa anaishi kwao. Na sasa mtu kuishi kwao kuna ubaya gani? Hilo pia lina ubaya gani? Mimi mtu akiwa bachelor, let's say wewe ni bachelor, hujaoa, majukumu yoyote, umeamua kukaa kwenu, hilo lina ubaya gani? Mimi kitu pekee ninachopinganaga nacho kwenye maisha yangu ni ile umeoa una mke wako, alafu kwenda kujibana kwenye familia yako. Huo ndo unaona upuuzi na ujinga. Nenda kwako, kaanzishe, usilete familia ndani ya familia. Hapa, lakini kama ni bachelor tu anafanya tu muziki wake na mama kuishi kwake kwa wazazi, Hiyo ina ubaya gani kama Yesu alikufa akiwa ndani ya mikono ya wazazi wake, analala kwao kabisa?
Yesu ni Yesu tu.
Sio yeye tu, wako wengi. Kwani mimi nikiamua kukaa na mama yangu na baba yangu, hivi wewe inakuuma nini?
Yeah. Na una mke na familia.
Ukiwa na familia sasa, kuleta familia ndani ya familia.
Jina maarufu kama Nelly wangu.
Ndio, mimi siishi kwangu. Mimi na mke na watoto.
Kweli.
Mimi niko kwangu.
Uko kwako. Brother Nelly wangu yuko kwake. Ya na mimi nikioa nitakaa.
Lakini kama ningekuwa sina mke na nimeamua kuishi kwa wazazi wangu, wewe hiyo inakuwasha nini?
Yeah. Hainiwashi chochote kile.
Sasa shida iko wapi? Yaani sasa hivi mtu kuishi na wazazi wake ndio inaonekana ushamba.
Ya unaonekana like Afrika unavuma sana lakini Marekani naishi kuna wazazi wako.
Uzungu mwingi mna mwingine unatupoteza. Yaani sasa hivi mimi kuishi na wazazi wangu ndio inaonekana ushamba. Yaani mimi kumsaidia mzazi wangu kama ni majukumu, ameshazeeka mamangu, ukute miaka 65 imepita, hawezi tena kufanya kazi. Sasa nani amlipie rent kama sio mimi mtoto wake? Sasa mimi kuishi naye tena ndio inaonekana so. Okay, wewe unaishi kwako umefanya nini?
Ya mambo mengi, amenunua nyumba, amerenti, so analipia vitu vingi kunizidi mimi ambaye
Wewe umeambia hapo unapokaa kwa wazazi wangu naishi bure. Sasa okay, hata kama naishi bure, hiyo ina taabu gani?
haina, yaani haina taabu yoyote ile cause haji kukulipia rent. Yeah. Brother, nataka niongelee moja swala ambalo nimeona sana limevuma sana nani hizi kwenye ma story ya WhatsApp na Instagram baadhi ya kwamba eti Nelly wangu ndo aliyefungua, ndo mwanzilishi wa TikTok Babondo zote, Babondo zote nadhani. So hii imekaaje hii? Maana nikiona pale kwenye video brother wewe ndio unajitapa, ndo amekutia pale unajitapa.
Ila account ya Wabondo zote.
Yeah.
Ile account tu kusema ukweli sio ya kwangu. Sio ya kwangu na mimi niko busy sana, kwanza siwezi kumiliki account zaidi ya moja. Yeah. Ndio maana nilichukua hatua nikaunganisha account zangu zote kiasi kwamba nikiposti Instagram inaweza kwenda Facebook, nikiposti Facebook inaweza kuja Instagram.
Instagram inaenda Facebook,
Nikiamua kushare moja kwa moja na share moja kwa moja mpaka Twitter.
Twitter, TikTok.
Lakini mimi sio mpenzi sana wa kutumia Twitter. Ya, niliona watu wengi sana wanateseka kujua mwenye ile account ya Wabondo zote. Mimi napenda sana kununua kesi hata kama haihusu. Ili mradi tu niondoke nalo. Nikaona basi kwa sina tafuta mwenye account ya Wabondo zote ya TikTok. Okay, ni ya kwangu. Niko kwangu ni huo.
Wana wengine walisema brother akatukosea, so sijui. Hadi kuna dada fulani alisema eti like unaenda kuposti mambo yangu kwa Babondo zote.
Kwani ile account ina matatizo gani? Ndio tunataka tuanzie hapo, kwa sababu ile account haiwezi kuposti kitu ambacho wewe hujaruhusu kipostiwe kule, iwe umeruhusu direct or indirect. Kwa sababu yule mwenye ile account ya Wabondo zote, yeye anaposti kitu ambacho wewe umeshakiposti, iwe ulifuta au hujafuta, lakini si ulikiruhusu wewe kionekane. Okay, ungekataa kupiga hiyo picha, ungekataa kushoot hiyo video. Mimi hivi nilivyo hapa, sio eti sina maex. Nina mke na pia nina maex. Hivi kabisa pale mtu akija kupata picha ya ex wangu na ikipostiwa pale, mimi yule mtu mtalaumu nini? Wakati kabisa najua huyu mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano. Na kweli hii picha tulipiga, kweli hii video tuliishuti. Sasa hii ina ubaya gani?
I know bro.
Hey, sijui unaniharibia, sijui mahusiano yangu sasa hivi unaniharibia. Hakupendi, ampendani, lakini sio eti kwa sababu tu umepostiwa sehemu ndo aliyekuwa naye kakasirika kavimba. Alikuwa na kutafutia sababu.
Oh. Yaani ile account ya Babondo zote si ya kwako.
Haina sababu, sio ya kwangu.
Lakini umechukua mzigo hizo.
Kesi.
Mara kuna dada fulani hivi alinitumia picha akaniambia bro ni post hiyo picha niko na mpenzi wangu.
Akaniambia lakini uko na namba za Nelly wa zote. Kama kuna namba zake umute asikuone. Asione post kwa sababu naona ukiposti post status yako ya WhatsApp naona haitaenda popote. Najua utakuwa watu wata download.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho hii watu walichukue kama somo. Yaani watu wapo kwenye mahusiano ndani ya mahusiano. Yaani hao ndo wengi sana wapo kwenye mahusiano ndani ya mahusiano. Hapa nataka kumaanisha vipi? Yaani kama ni mdada, kuna mtu anapendana naye na kuna mtu mwingine yupo naye kwenye mahusiano. Na maana yuko kwenye mahusiano ndani ya mahusiano. Watu hawako loyal. Okay, hivi mimi nishakutembelea ile account yote, sijawahi kuona nimepostiwa mimi na mke wangu. Na hata nikipostiwa mimi na mke wangu shida iko wapi? Sio picha nitakuwa nimeruhusu mimi ipostiwe kule.
Kula chuma hicho.
Nisingekuwa nimeposti picha yoyote ile mimi na mke wangu, wangeipata wapi?
Asingipata.
Nisiporekodi video yoyote ile mimi na mke wangu, wangeipata wapi?
Kula chuma hicho.
Lakini kwa sababu picha za mke wangu zipo kwenye akaunti yangu, akija kuchukua hiyo picha kwenye akaunti yangu akiposti kule, ubaya uko wapi?
Hakuna ubaya. Da, I say. Watazamaji wa Talent TV mjue kwamba brother Nelly wangu namchukulia mzigo ambao sio wa kwake, so ile mambo zote sio ya kwake.
Atakayeamua kulichukulia ile akaunti ni ya kwangu, alibebe hivyo hivyo.
Achukue.
Kama utaamini, kama hutaamini, endeleeni kula vyuma, mpambane na game.
Ara walisema kwamba eti kula chuma hicho ni brother Nelly wangu. Yaani imetamba sana hii.
Yes.
Kwa sababu eti brother, yani kumbe tulikuwa tunamuona lakini brother kumbe anatufanyia chini chini.
Kule ni vyuma. Yule anayeposti kwenye ile account afanyi chini chini. Yaani ile ndio juu juu.
Kila mtu aone.
Kwani anazitoa wapi kama hujaposti wewe?
Au hujamtumia.
Sasa akikusaidia kushare, shida iko wapi?
Yaani ana share.
Hey, yule anachokifanya tu anaenda kwenye account yako, anachukua post yako, okay, huyu ni yupo kwenye relationship yeye, na anapandisha kule ili watu wazidi kujua kabisa huyu yupo na fulani, shida iko wapi?
Fulani, yeah. Do I say
Lakini sasa kwa sababu watu wapo kwenye mahusiano ndani ya mahusiano, ndio maana hawataki kupostiwa. Sasa ukiwa unaogopa kupostiwa, chonde chonde, kama huyo jamaa umpendi, aidha huyo demu umtaki, mwekeane mipaka tu. Hamna tukiwa sisi wawili, hamna kupiga picha au hamna kurekodi video.
tuwe kama kaka na dada.
Mko kwenye mahusiano, sisi ndio mnasema private sasa hivi.
Yeah.
Yaani tukiwa sisi wawili, no picha, no video. Ili ula msipopiga hiyo picha, msipopiga hiyo video, yule avonzoto ataitoa wapi?
Ataiona.
Hata hiyo yes. Lakini kwa sababu mmepiga na picha zenu ukute tena mmepiga na simu zenu wenyewe, lakini imemfikia yeye, imemfikiaje?
Yaani inaonekana kuna mtu amemtumia au mmepost.
Sasa kama mmeshinda wenyewe kuzikipu kwenye simu yenu mpaka zimemfikia, mnachomlaumu mnalaumu kitu gani?
Hakuna. Brother, kuna kitu ambacho kimeenda viral kusema kwamba eti nishakuuliza nacho hichi kwamba eti brother Nelly wangu anazidi kutuharibia sisi wasanii wa huku majina sana. Kwa anathamini sana wasanii wa Afrika kutuzidi sisi wa Marekani. Hiyo unajisikiaje unaposikia kauli hii?
Nasamini sana wasanii wa Afrika kuliko wa Marekani. Hapana, kwanza hilo sio kweli. Pili ni aibu yao kwanza muda mwingine, kwa sababu mtu unamzidi hela, unamzidi kila kitu, alafu ni maarufu sana kuliko hii, ni aibu. Ya, tutarudi kule kule. Kuwa na hela sio kuwa na kila kitu. Ya, Wanatakiwa wajifunze kwa watu waliowapiga step moja.
Step, yeah.
Ya, wanatakiwa wajifunze. Sio kwamba wale majamaa wanajua sana. Hapana. Lakini wanajua wanaimbia kina nani. Na wanajua watu wanaowaambia wanataka kitu fulani. Alafu wanawapa kile kitu kwa muda sahihi. You can imagine huu wimbo wa Pisi Kali ulivyotoka. Wameharamikiwa kabisa. Kwa nini hamjataja kabila letu? Wengine kwa nini mmetaja kabila hili tu hamjataja kabila letu? Ah, basi mnataka kabila lenu. Tumeni hela tupige remix. Imetumwa. Na hiyo wanaiandaa remix ya ile ngoma.
Niko yaani tutegemea remix.
Wasanii wetu wa Marekani sasa. Ana dada zake, ana marafiki zake, dada zake, ashaimba nyimbo zaidi ya 10 kwenye akaunti yake. Hakuna dada yake hata mmoja ambaye ameshawahi kujisnap na wimbo wake. Ili apate challenge, anaenda kulipa ma TikToker. Watu wanatumia TikTok. Ah, kabisa anaenda kunegotiate kabisa, mwanangu, dadangu naomba nifanyie challenge ya wimbo wao. Anaenda kunegotiate kabisa, wengine mpaka wanatoa hela kabisa.
Ilo.
Lakini huyo dada yake na huyo marafiki dada zake wanajirekodi nyimbo za wale jamaa. Yaani mpaka sasa hapo tu ujiulize kwa nini?
Kama mimi akili yangu nitapotelea hapo, yani wanaimba lugha tofauti cause wengi wanaimba
Okay, wewe hiyo lugha yako unayoimba yeye imekufikisha wapi?
hakuna.
Kwa nini usijifunze? Ndio maana nakwambia hivi, siseme eti waanze kuimba ule muziki wao. Ah, wajifunze kutoka kwao.
Yani cha kwao wajifunze kuhusu
Unaimba Kiingereza hapo unataka mama yako asubscribe channel yako.
na ile kama unaimba nini.
Yaani wewe unaimba Kiingereza hapo unamfuatia mama yako link. Na maana huna akili, na maana hujui unamwimbia nani. Yaani ndio nipo hapo sasa. So unajifanya mimi naimba Kiingereza, naimba Kiswahili. Okay, target yako ni nani?
Ni Tanzania, ni watu wanaoimba Kiswahili.
Ah ah. Ushawahi kuona nani kamfuatia Mtanzania link hapo? Si wanawafuatia hawa dada zao, sijui ni Sudani, sisi ndio tunafuatia hizo linki.
Sija.
Okay, sisi sasa wale majamaa hawatufuadii linki, hawatuombi challenge, lakini tunajirekodi challenge zao.
Sisi wenyewe. Sasa brother, kuna challenge ambayo umefanya. Hii imeendaje ile maziwa ya papa? Ile yani imeenda viral sana.
Na
Hii nataka tuongelee kwanza hilo.
kwenye masuala ya kufurahi tu, hata watu wa enjoy.
Ulifurahi sana. Ah, na mimi nimependa sana.
Yeah.
Hadi nilitaka kuchukua challenge lakini nikaona naye acha niache. Maziwa ya papa. Nilipenda sana. Hiyo umeanza nini sana bro? Kwa kuna ngoma zinapigwa sijaona una challenge lakini maziwa ya papa ni challenge. Hiyo imekaaje?
Kati ya wale wabembe watano walianza kutumia TikTok, na mimi naweza kawa mmoja wao. Mimi nimeanza kutumia TikTok mapema sana na nilikuwa a good TikToker. Yaani nikisema kabisa, yaani ile mwaka 2020 pap, baada ya corona pap, si ndio TikTok ilianza kuwa maarufu, na muda ule mimi nikajiunga na nikaanza kujichallenge. Sema nikaja nikaacha. Lakini sio eti vile ni vitu vigeni. Nikikuonyesha challenge za kwanza mimi kufanya unaweza ukashangaa.
Leo nitakagua akaunti yako mpaka nife leo.
Zipo private. Ah, ziko private huwezi kuziona mpaka nikuonyeshe.
Yaani umezifuta.
Kwa hiyo ile sio challenge yangu ya kwanza. Ila sasa wengi sasa kwa sababu walio wengi sasa wamekuwa TikTok, kuna watu wengine mpaka maarufu TikTok kuliko mimi. Ndio nimekuja kufanya ile challenge. Ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya 2020. Yaani ile TikTok imeingia tu.
Nakaza.
Mimi nikaanza na navyo alafu nikaja nikaacha.
Lakini
Kwa hiyo nimeacha watu wengi sana hawajajiunga TikTok.
Brother Nelly, nataka nikuulize swali. Unatumiaga kileo chochote?
Hapana, mimi sio mlevi.
Okay.
Mimi sio mnywaji, mimi sio mlevi.
Lakini unaweza ukaikaa na mlevi na mnywaji, so mlevi.
Naweza nikaishi na mtu yoyote yule.
Maana kuna swali ambao kuna jamaa fulani aliniulizaga baada ya kuona interview ya kwanza na wewe, akasema huyu jamaa so Anakunywaga pombe, nikasema I don't know cause mimi sijui maisha yake, labda nimuulizie.
Mimi sinywi kilevi chochote kile. Yaani sinywi hata kwa bahati mbaya, labda yani sijui niwe kwenye mudi gani,
Hata kwenye sherehe.
hata kwenye sherehe.
Ndio watazamaji wetu watambue hilo.
Ya mimi sio mlevi, mimi si, yaani sio rahisi watu kunikubalia kwa sababu hajawahi kuishi na mimi. Ya, na mtu ukiniona kweli mudi zangu, yule jamaa atakuwa alikuwa amelewa.
Alikuwa amelewa.
Ya.
Hata mimi shika sema hivi.
Lakini
Ila ya mabondo zote nisemaga, brother amelewa. Brother mbona sijawahi kuona.
ya watu wanasema eti brother amelewa, lakini wale watu waliokuwa wananirekodi pale, mimi nilishinda nao. Muulize, mpigie simu. Muda ule mimi nilikuwa naye, tulikuwa tunapiga story vizuri tu. Lakini mwenyewe anashangaa, brother vipi, mbona mwili umegeuka kama umelewa, umeenda kunywa saa ngapi na tulikuwa hapa? Nikamwambia mimi sio mlevi.
Haujaingia mgari hata chochote.
Sijaingia chochote kwenye sherehe pale.
Lakini umegeuka tu ghafla.
Yaani ni mudi tu, yani vitu vinakuja tu, muda mwingine ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Ya kitu moyo unapenda.
Yes.
Okay, watazamaji wa Talent TV, msichukulie kwamba eti brother ni mlevi sana, so anyagi pombe, anyagi hata sigara, yani hajawahi kuvuta chochote wala kutumia chochote kileo.
Yes.
Lakini mood yake kitu moyo unapenda, ndio mwe mnajua. Hivi brother, ushawahi kupata tatizo tu kuhusu kuposti? Eti kwamba unaposti sana sijui nini.
Matatizo kwa upande upi labda?
Like watu wanakuja kukulalamikia, so wengine kukudharau sijui nini.
Sasa hata ukinidharau hiyo mambo ya gani? Hata ukinidharau, hiyo ni mambo ya gani?
Ina ubaya.
Ya, hiyo mambo ya sisi udharau, tukana hata ukiniheshimu utanipa hela.
Heshimu sana, akudharau sana.
Niheshimu sana, nidharau sana, nichukie sana, ila pambana na hali yako. Usipambane na hali yako. Ndio ile mind your business.
Mind your business.
Usimind business zangu, ina maana tusiingiliane kwenye masahani.
Yeah, pambana na hali yako.
Lakini kama utanichukia tu ubaki na chuki zako huko, usichoke. Kwa sababu mwenyewe sijali. Kwa hata ukinipenda wewe utanisaidia, utanipa hela.
Hakuna.
Ukinichukia, ukae tu na chuki zako.
Hakuna. Ila brother, ulivyomtagi Martin Classic kwenye post yako kwamba eti interview ya Nyago inazidi vile za Martin Classic, haja kujibu?
Sasa hata akinijibu si kweli.
Brother, yani wewe, yani. So mtu kweli ndo wewe.
Sasa hiyo ina ubaya gani?
Haina ubaya.
Sasa.
Yaani wewe ni mtu kweli.
Sasa hiyo ina ubaya gani?
Hata kimind vinamwangalia.
Hii hapa mbaya na ajali.
Hivi brother, wasanii wako watano ambao like tunataka tumalizie, wasanii watano wako hapa Marekani au 10. Basi eti mimi kabisa nikiwa na show yangu, niandae show, naweza kumuita msanii fulani, msanii fulani na msanii fulani. Unaweza kuniambia nao?
Rekebisha kwa sentence yako.
I mean, unaandaa show. Show yako inahitaji wasanii 6 au 4. Like unaweza kuleta msanii gani na msanii gani na msanii gani kwa kuendeleza ile show yako ya hapa Marekani.
Hapa Marekani. Yaani nitegemee msanii huyu aniletee watu.
Yeah, eti kwamba nikimuita huyu, watu wakisikia kwamba nimemuita huyu, like show yangu itakuwa na vibe.
Hakuna hata mmoja.
Tena kuna msanii wa vibe Marekani.
Yaani yule ambaye kabisa nategemea nikimleta huyu, watu watastuka kabisa, watu watakuja. Si ndio hivyo?
Yeah.
Hakuna hata mmoja.
Ila hapa Marekani kuna Emoda.
Hakuna hata mmoja bwana, yeye mmoja mwenyewe kafanya nini? Hakuna hata mmoja.
Watazamaji wa Talent TV, yaani hakuna msanii Marekani. Yaani brother hajaona msanii Marekani wa kibembe.
Kwa sababu gani hakuna? Harusi nini na nini? Sherehe gani ushawahi kusikia nyimbo za wasanii wote hapa Marekani zinapigwa?
Buffalo niliwahi kusikia na Otenda Emoda. Buffalo.
Moja kipindi hiko alikuwa wapi?
Lakini alikuwa Afrika, lakini alikuwa aliwahi kuimba.
Okay. Tena acha nirudie swali tena.
Yaani hapa hajaimba.
Sherehe za hapo zetu, ushawahi kusikia msanii gani hapa Marekani nyimbo zake inapigwa kwenye harusi?
No, sijasikia.
Hujawahi kusikia? Kwa nini?
Sijui kwa ndo wafagilia wasanii wa huku, I say.
Sherehe gani hapo ushawahi kwenda hujasikia wimbo wa Sadi Baba, wimbo wa Belami Muka, wimbo wa Bernard hujapigwa kwenye sherehe?
Si ndo na date ni Ikonda na Wabembe wanapenda sana Ikonda.
Sasa kama wewe, sasa wewe msanii unaimba kama unajua ndugu zangu anapenda na aina hii ya muziki, wewe kwa nini unang'ang'ania hiyo aina yako ambayo haikupeleki popote? Target yako ni nini?
Asikilizwe na Watanzania, wa Marekani. Ndio target yake.
Hujamaliza ndugu zako wamekuwa wa Tanzania? Utachelewa sana.
Yaani anaruka.
Unatakiwa ujue mashabiki zangu wanataka aina ya muziki gani, kisha wapigie huo muziki wanaotaka.
Na sio eti mashabiki zako wewe wanampenda Diamond. Hawakumpenda Diamond bahati mbaya. Diamond ameanza kukubalika kwao before ajaja kwenu. Hilo ndo nashinda kutofautisha hiyo. Eti mbona mashabiki zangu wanaimba wanampenda sana mziki wa Diamond, basi hata na mimi niimbe kama Diamond. Diamond alianza kupendwa kwao kabla wewe hujamjua wewe.
Mhm.
Baada ya kuona sasa kwao ametusua, ndo akaanza kukufuata wewe.
Ameshika.
Sasa wewe kwenu huna chochote, tayari umeshaanza kufuata mashabiki wa Diamond. Wewe una nguvu gani, una weight gani ya kugawana mashabiki na Diamond?
Hakuna.
Tu akili.
Akili tumike kazi.
Yes.
So watazamaji wa Talent TV, wasanii wenzangu, so wasanii wenzangu, wasanii wetu, je, mnakubaliana na brother hapa? Na kama hamjamkubali, so mshushe comment hatujamkubali. Kuna mtu fulani ni like alisema, yani ni msanii alisema kwamba eti sisi pesa zetu ndo zinawawezesha kule Afrika, wasanii wa Afrika. Hiyo kauli imeendaje? Msanii anasema kwamba eti pesa zangu mimi ndo zinamfanya fulani atoke.
Ambapo wewe mwenye hela zako utoki.
Atoke.